Asanteni waandishi wote kwa kuja, lakini pia leo nilikuwa nimewaandalia surprise ambayo iko pale nyuma yenu, sio kwamba nimewaita tu. So mtaona na mtamtambua balozi wenu kwa leo ambaye ni P, mtoto wetu. Yeah. Niko na mwenzangu ambaye ni baba mtoto wangu. Ama cha kwanza P nimekuja naye, yupo juu. Ila si unajua mtoto anakuwa hana time ya kulala maalum. Ila nimeshamuogesha, amevaa, then kuna connection ya kati ya mimi na watu walioko juu, tuko hapa hotelini. So akiamka mtamuona. Lakini pia mbali na hivyo kuna mtamuona, yani kwa kifupi mtamuona pia. Kwa njia yoyote kama mtamuona live, lakini lazima mumuone leo, na mashabiki zetu na mashabiki wangu wote watamuona leo P. Lakini pia kwa nini P balozi? Nafikiri hujawahi kuniona mimi kwenye ubalozi wowote. Huwa sijawahi kufanya balozi. Yeah, so nimepresent hii kwa mtoto wangu P kwa sababu kwanza mimi sijawahi kufanya ubalozi kwa sababu ya nikibase kwenye kitu. Yaani nikifanya kitu huwa napenda nguvu zangu zote nizimalizie pale. Mimi ni mfanyabiashara, baadhi yenu mnafahamu. Kwa hiyo nafanya biashara na akili zangu zote naziweka kwenye biashara. So when it comes to P kuwa balozi, P ni mdogo hawezi kuongea. So mimi nitasimama mimi kama mama, tutasimama sisi kama wazazi ili kuweka tips tofauti tofauti mbalimbali kupitia huu ubalozi wa P. Jinsi ya ku, I mean, sijui niwekeje, lakini nitasimama mimi kama mimi au sisi kama wazazi tutasimama kwa ajili ya P. Lakini P tutakuwa tuna matukio mbalimbali tutakuwa tunaweka ya P kwenye Instagram zetu na kwenye YouTube channel. Yes. Na P jina lake ni Pascal. Yeah.
Lina maana gani na nani alikushauri hili au babu au mtu yoyote?
Sasa hiyo angeweza kuongea baba yake.
Baba mtu, hebu tuambie. Unajua watu wengine wanarithi majina. Kwako mtoto umemrithi jina mtoto kwa mtu yoyote?
Ah, amna P ni uje P kazaliwa Pasaka. Ile tarehe ya Pasaka ndo P alizaliwa. Hii tunaamini kama kwetu sisi ni zawadi kubwa sana. Tukasearch majina yalozaliwa Pasaka, P ni Pascal, yani ni Pascal. Pascal ni Pasaka. Watu wanaosoma Biblia wataona maana Pascal ni mtu alizaliwa Pasaka, ndio maana akapewa jina la P, kwa sababu hiyo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu tuliopewa. Na sisi tunasali sana, tunaenda kanisani. Kwa hiyo tukasema acha tumrudishie Mungu hii zawadi, tukampa hilo jina.
Pascal, kwa sababu tushakujua jina lake sasa hivi, ni mmoja kati ya watoto ambaye ilikuwa shida sana kwa watu wengine kumuona, japo hatujaona arobaini. Je, swali langu ni kwamba hii ndio ilikuwa sababu ya yeye kuto kuonekana machoni mwa watu ama kulikuwa kuna sababu nyingine?
No, sababu ni kwamba mimi kuanzia na mimba ya miezi 9 nilikuwa tayari na mkataba na kampuni ya Sweet Laura. Kwa hiyo ule mkataba ulinifunga kufanya chochote kwa sababu kuanzia kliniki yangu, kujifungua, kila kitu chochote nilichotumia kwenye uzazi ni chini ya mkataba wa Sweet Laura. Sio, unanielewa? Chini ya mkataba wa Sweet Laura. Kwa hiyo tayari mimi nilikuwa na mkataba. Japokuwa kampuni ya Sweet Laura ilitaka imtambulishe P akiwa mchanga. Lakini sisi kwa desturi zetu za Kikristo na wazazi waliotulelea, mambo ya mitandao, nafikiri hujawahi kuona wazazi wangu mimi nimewaposti kwenye mitandao. Lakini tayari mimi ni star, huwezi kuhide kumposti mtoto wako, tayari wewe ni star, hata mashabiki hawatakuelewa. Kwa hiyo nilichokiomba kwenye mkataba wangu nipewe miezi 6 ili at least mtoto haweze kwenye kuzaa mtoto akiwa miezi 6 tayari hata mtu unaweza kwenda kazini kufanya mambo yako. Kwa hiyo katika mkataba wetu na makubaliano yetu, hicho ndio kitu ambacho kilichonistopisha nisimtoe mpaka siku ya leo. Hakuna sababu nyingine.
Je, umejiandaaje na zile pressure za mashabiki wako pale utakapoamua kumweka hadharani mtoto wako?
Nikupe tu meseji fupi na asante kwa kuniuliza hilo swali. Sitopambana kwenye mtandao juu ya Pascal. Yani chochote kibaya ambacho kitakachoniumiza au kitakachomwataki mtoto wangu nitafanya sheria. Yani uwe mdaku, uwe mtu ambaye unajulikana, yani yoyote yani. Yani nitafuata sheria. Kwa sababu sitokaa kupata muda wa kusema kwamba, kwa sababu tayari nimeshakuwa mama, najua uchungu wa mtoto, alafu uje unitukanie mtoto wangu, mi sitodili na wewe kwenye comment kwa sababu naweza kukujibu kwenye comment. Kwa hiyo nitakachokifanya nitafanya sheria na mikataba yote ninayo. Nafikiri hata kwenye posti za mimba wale wanaposti sijui umekutumia dawa fulani, umenini, wawili nimeshawaweka ndani. Ndio maana uoni yani nikipostiwa postiwa na mimba na message kama hizo. Kwa hiyo yote atakaye deal na Pascal deal naye atadeal na mimi na serikali. Hivyo tu.
Labda tunatamani kusikia the lower price ya vitu vyovyote ambavyo vinakuwa vinapatikana kwenye duka hili la Sweet Laura ni kiasi gani, na the higher price itakuwa ni kiasi gani? Labda yule Mwajuma ambaye yuko kule Tandale ni shabiki wa WOLPER na amevutiwa na namna ambavyo pia amepata ubalozi, nataka anunue labda nguo kama ambayo pia amevaa, watakuwa wanazipata katika price ipi?
Okay, mimi naomba nielezee kidogo afu nitamwachia hapo meneja wa Sweet Laura. Kwanza kabisa kwenye mkataba wetu wakati tunakaa na CEO wa Sweet Laura, nilikaa naye chini nikamwambia kwanza, kwa sababu Sweet Laura anatoa vitu Uturuki, very quality. Kitu ambacho nilikaa na nikamuomba, nikamwambia naomba bidhaa tatu au mbili kwa ajili ya mashabiki zangu ambazo tunaweza tukauza shilingi 20,000, 30,000 na 10,000. Nashukuru Mungu alikubali, na kwa sababu niliamini kwamba mimi mashabiki wangu na mashabiki wa P labda watakuwa ni watu ambao hawawezi kumudu vitu vya 50,000, 100,000. Kwa hiyo niliomba 30,000 kushuka chini, na nashukuru Mungu alinikubali na kwenye mkataba wangu ipo. Yeah. Okay, nafikiri sasa ni muda wa kwenda kuona surprise yetu na lakini pia mbali na surprise yetu, kama nilivyoongea awali, waandishi na wasanii ni kitu hichi kimoja, tunategemeana. Sijafanya interview kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukishamaliza pale nitakaa pembeni, nitaruhusu interview kwa mtu yoyote anayetaka kufanya interview na mimi. So, ndugu waandishi, tuko hapa na bosi wa mtoto wetu, lakini pia niko na baba mtoto wangu, ndo tunaenda kukata kwa ajili ya